Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo ikiwa ni Aprili 19 Ijumaa. Nini ambacho kimeandikwa? Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi.
Mwananchi la leo linaandika kauli ya tutawapoteza ya kigogo UVCCM imekuwa moto, yaamsha machungu ya watu waliotoweka na kutekwa na wasiojulikana. CCM yamkemea Sheikh Ponda aibuka, msajili naye atoa kauli. Huyu ni Faris Burhan wa UVCCM ambaye alisema kwamba kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute. Sasa Sheikh Ponda yeye anasema tangu mwaka 2013 watu wanatekwa na kupotezwa. Mwaka 2023 Shura ya Maimam ilitoa ripoti ya uchunguzi. Katika ripoti hiyo jumla ya raia 236 wametekwa au kupotezwa. Kwa hiyo kauli ya hawa tukiwapoteza msiwatafute, kama taifa linajali uhai wa raia, dola ichukue hatua. Na kuna ambao wamekuwa wakitaka siishie tu kusema kwamba kumkemea kauli yake, lakini kuchukua hatua kwa hicho ambacho amekisema. Kilio cha madc kuwazima magari chazusha gumzo zaidi, ulipata katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. DC wanazima tena magari bwana. Ukiangalia hapa kwenye gazeti la Mwananchi taarifa inasema wakati ofisi ya Rais TAMISEMI ikipanga kutumia shilingi bilioni 190.5 kwa ajili ya ununuzi wa magari ya viongozi wa mikoa na wilaya, suala hilo limeibua hisia tofauti miongoni mwa wananchi, wengine wakiona ni mwendelezo wa matumizi mabaya ya fedha za umma. Kwa upande mwingine, baadhi ya wakuu wa wilaya wameeleza adha wanazopata kwa kukosa magari na wengine wanasema kwamba wanazima.
Wanalazimika kuwazima.
Sasa DC Mtatiro anasema DC hana gari, anazima magari kila kukicha. Shinyanga ina majimbo mawili ya uchaguzi, halmashauri mbili, watu takriban 700,000, tarafa 6, kata lukuki, mitaa lukuki, vijiji lukuki, vitongoji lukuki, eneo la utawala na kilomita za mraba 5,000 hivi. Kwa tutapata zaidi kwa kina hapo ujue pia ni DC wapi ambao wanazima magari wakati watu wanajua kwamba magari yako ya kutosha, na kuongeza bajeti hiyo zaidi ya bilioni 100 kwa ajili ya kununua magari mengine, wananchi wengine wakiona kwamba ni matumizi mabaya ya fedha za serikali.
Haya ni miongoni mwa taarifa ambazo zipo hapo katika Mwananchi, lakini zipo nyingine pia.
Kiwemo Mbowe na Lissu wagawana mikoa ya maandamano na mambo 7 usiyopaswa kuyafanya ukishakula. Kuna mambo ambayo hutakiwi kufanya ukishakula. Ukisoma hapo utapata zaidi katika ukurasa wa 16.
Utayapata. Tuangalie sasa Nipashe kubwa, kemikali za kilimo zachangia ongezeko la saratani, na wataalamu wamekuwa na wasiwasi huo kwamba inawezekana pia baadhi ya kemikali ambazo zinatumika katika kilimo na vyakula hivi ambavyo tunakula vinaweza vikawa na hatarishi hasa katika kuleta saratani.
Ndio.
Lakini sheria ya makosa dhidi ya ukatili mbioni kufumuliwa, kikokotoo na ripoti ya CAG, katiba kutawala maandamano ya Chadema wakiwa wamepanga mpaka juma lijalo, basi wataendelea na maandamano ambayo awali tayari walikuwa wamekwisha anza katika baadhi ya mikoa ikiwemo hapa Dar es Salaam, kule Mwanza na maeneo mengine. Lakini Kinana ataka majibu sahihi, mbunge ataka kiwaguse na wao pia. Nipashe inaandika pia kuhusiana na Biteko asema bwawa la umeme la Julius Nyerere li salama licha ya mvua zinazoendelea. Lakini Samia ajivunia kupaa biashara Tanzania na Uturuki, akiendelea na ziara yake takriban siku 5 kule Uturuki. Kesi matunzo watoto zazidi kushika kasi, ikiwa kati ya mashauri 14,600 yaliyoshughulikiwa ya migogoro ya ndoa yalihusisha masuala ya kifamilia. Kutoka Nipashe tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele, nini ambacho kimeandikwa?
Haya, baada ya Nipashe sasa ni Habari Leo. Kubwa ni biashara Tanzania na Uturuki ya paa.
Pia miradi ya uwekezaji mambo safi, Samia ataja maeneo kuimarisha ushirikiano, ashukuru kupewa PhD, asema ni ya Watanzania, ikiwa ni kwa mara nyingine tena tumeshuhudia hilo kutokea. Alipata mara ya kwanza hapa nchini, kule India na sasa kule Uturuki. Shelukindo asema muungano ni imara sababu ya upekee wake. Bodi yatoa mikopo trilioni 7.2 kwa Kwa elimu ya juu, Kinana msifu Samia kujituma na kodi kistaarabu. Majaliwa asema tunatoa ruzuku mazao yote, ataka uwazi michango ya maafa ambayo imekuwa ikitolewa. Lakini ghorofa la poromoka Dar es Salaam, mmoja afariki. Ni taarifa hiyo ya kusikitisha ambayo imetokea. Kwa upande wa taarifa nyingine katika Habari Leo, dereva basi la shule kortini, mashtaka 8. Mwanachuo auawa kwa kisu akiokoa simu, na serikali yatoa msimamo ya uraia pacha.
Sawa, tukiachana na Habari Leo tuangalie gazeti lingine tukusomee taarifa ambazo zipo hapo. Baada ya gazeti la Habari Leo, sasa tuangalie gazeti la Uhuru ambao kubwa ni mikataba 6 ya kimkakati imesainiwa huko Uturuki katika ziara ya siku 5 ya Rais Samia. Asema uhusiano Uturuki na Tanzania utadumishwa ili kukuza sekta za uchumi na elimu. Rais Erdogan ahidi kuendeleza uhusiano kwa faida ya nchi zote mbili. Waturuki wa mtunuku shahada ya heshima ya udaktari kwa utendaji kazi. Na Majaliwa ataka ma RC, ma DC kutoa taarifa za michango ya maafa. Kinana awahakikishia wananchi kuhusu ukarabati wa miundombinu. Biteko asisitiza bwawa la Nyerere lipo salama. Rais Dr. Mwinyi aagiza ajira zaidi kwa walimu Zanzibar. Dr. Nchimbi asema serikali itafute ufumbuzi wa mipaka Mbarali. Ni maneno ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Dr. Samia aridhia kutengwa fedha za ujenzi minara 250, na taarifa zaidi utazipata kwenye gazeti hili. Lakini kuna ananukuliwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu ziara yake hiyo ya Uturuki, anasema Mheshimiwa Rais, ana maana yake Rais Erdogan, leo usiku nitakwenda Istanbul kuzungumza na wafanya biashara, kuelezea fursa zilizopo katika sekta za usafirishaji, uchumi wa bluu, madini na ujenzi. Hiyo Istanbul ndio jiji lenye idadi kubwa zaidi ya watu barani Ulaya, ikifuatiwa na Moscow, lakini pia ni moja kati ya sehemu muhimu sana ya kibiashara kwa maana ya soko, lakini pia kwa maana ya wawekezaji na wafanyabiashara wakubwa ambao wanapatikana katika jiji hili. Kwa hiyo Rais anafanya jitihada za kuwashawishi pia kuja kuwekeza hapa nchini, lakini pia kuangalia jinsi gani ambavyo biashara zinaweza kufanyika kati ya nchi hizi mbili ama kati ya matajiri wa Uturuki na wa hapa Tanzania.
Naam.
Naam.
Kutoka gazeti la Uhuru tuangalie gazeti lingine, Zanzibar Leo kubwa, Dr. Mwinyi azindua skuli ya Hamid Amir.
Haya, na taarifa nyingine pia ziko hapo ikiwemo adaiwa kujinyonga kwa wivu wa mapenzi, Dr. Samia atunukiwa shahada Uturuki, bwawa la umeme Julius Nyerere liko salama, maneno ya Waziri Biteko, Ukraine yaonya kutokea kwa vita vya tatu vya dunia. Bwana Mungu aepushe mbali bwana, sisi hatutaki tena vita vya tatu vya dunia. Dr. Mwinyi azindua school hiyo ambayo ametusomea ya Hamid Amir na aiagiza Wema kuongeza idadi ya walimu. Na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo na gazeti la Zanzibar Leo.
Naam, ndivyo ambavyo gazeti la Zanzibar Leo linaeleza hivyo, ikiwemo pia taarifa nyingine mbalimbali ambazo utazipata katika kurasa za mbele za magazeti. Na kutoka gazeti hili la Zanzibar Leo tukamilishe na hili kwa sasa. Tutarejea baada ya mapumziko.